Kwa majina naitwa Zainabu Mshana, ni kaimu naibu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji upande wa fedha, mipango na utawala. Nimemwakilisha mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji Profesa Injinia Zakaria Mganilwa katika zoezi hili la kuadhimisha au maadhimisho ya kilele cha mazingira duniani. Tunajua zoezi hili linaadhimishwa kila mwaka na leo ni kilele chake. Ya kimataifa ni Pakistan, lakini kitaifa ni Tanzania. Hapa Dodoma wanaadhimisha, lakini sisi kama taasisi ya kiserikali tunao jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba sisi tunaunga mkono juhudi za kupunguza madhara ya mazingira, na kama NIT tumefanya mengi. Kwanza kabisa tuna kitengo maalumu ambacho kinasimamia usalama wa mazingira, lakini pia tuna sera ya usimamizi wa masuala yote yanayohusiana na mazingira, lakini pia tuko mbioni kutengeneza kamati ya ushauri ya mambo haya yote ya usalama wa mazingira. Kimsingi tuna program mbalimbali ambazo nazo zipo, mojawapo ipo ya usalama wa mazingira na ipo katika level ya shahada, na tuna mpango pia wa kuanzisha nyingine ambayo ni ya muda mfupi hivi karibuni. Sisi kama chuo cha kitaaluma tuna nafasi kubwa sana ya kusaidia nchi au mataifa au jamii kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, na rungu kubwa tutakayotumia ni katika kipengele cha utafiti pamoja na ushauri elekezi ambao ni consultants. Kwa hiyo hata wakati wa ufunguzi pia tumewaelekeza watumishi ambao ni wanataaluma pamoja na wanafunzi wajikite zaidi katika namna bora ya kusaidia kupunguza athari za mazingira. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwamba tutaiunga mkono juhudi za kimataifa lakini pia za kitaifa kuhakikisha kwamba tunaimarisha mazingira yetu kwa afya zetu, lakini kwa kizazi pia kijacho.